Kwa mujibu walioshuhudia tukio hilo, wamesema awali walisikia harufu ya moshi kusikojulikana. Baada ya kufuatilia wakagundua moto huo ukiwaka ndani ya nyumba ya Bwana Mohamed Ali Omar na kuita majirani ili kusaidia katika jitihada za kuuzima moto huo.
Mwenzangu anakosha vyombo. Kwa hiyo yule anayekosha vyombo akanambia, mbona harufu hii? Mbona kama kwanukia waya? Nikamwambia ah, mbona na mimi nasikia mtu kakachungulie. Kaja kuchungulia ndo kaona moshi, anambia moto ndani. Moto ndani, sisi tukatokea mlango wa nyuma ule ndio tulikokuwepo jikoni. Kutoka watoto hapo nje tukawawahi kuwapeleka huku. Sisi hatukuangalia pale chanzo nini, lakini nilikuwa nimetia chaji simu.
Akizungumza kwa huzuni, mmiliki wa nyumba hiyo amesema alitoka asubuhi ikiwa salama, lakini baada ya muda alipata taarifa ya kupigiwa simu inakuwa nyumba yake inaungua moto, na alipokuja alikuta majirani na askari wa zimamoto wakiwa wanaendelea na kazi ya kuuzima na kushuhudia hakuna kitu kilichosalia.
Nilipokea kwa masikitiko na nilikuwa niko mbali kwa kweli, kwanza nilifadhaika ikawa sina la kufanya, ikabidi nirudi tu mbio. Si haba kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu mmefika salama. Hilo namshukuru Allah. Lakini gharama siwezi kuijua, lakini vitu vilivyokuwemo havipungui milioni 30. Nahisi ni shoti tu, hitilafu ya umeme, lakini hakuna jingine. Lakini nilipoondoka mpaka naondoka pako salama.
Kikosi cha Zimamoto na Uokozi zoni ya Pemba SSP Salama Pandumakame amesema walifika katika tukio hilo na kufanikiwa kuuzima na kuwataka wananchi kuhakikisha kwamba wanakuwa na tahadhari juu ya kitu ambacho kinaweza kusababisha maafa kama hayo.
Pokea taarifa kutoka kwa raia mwema kwamba kuna moto maeneo ya Mkoroshoni, moto wa nyumba, na tumefika hapa saa 3:03 na tumekuta moto unawaka ni mkubwa sana. Kwa hiyo tukaanza kujitahidi kuokoa, tukafanikiwa kufika saa 4:35.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.